Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tushirikiane katika kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango wa 14 kuanzia mstari wa 22. Mathayo 14 kuanzia 22. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga mkutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, akisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ni habari za Yesu pamoja na wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alipokuwa amehangaika huku na huku, ameshinda akifanya huduma, akiponya na hata kuwalisha watu, wanafunzi wake wapande chomboni ili wakaweze kutangulia. Ina maana kuwa wanafunzi tayari walikuwa washaambiwa nendeni, lakini wakakaidi, wakabaki pale pale, si mara moja, si mara mbili. Kwa hivyo Yesu ikabidi sasa awalazimishe watoke mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa na sababu zake za yeye kutaka kubaki peke yake mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanafunzi wale walipotii na kwenda, tunaambiwa Yesu yeye akajitenga na akaenda mlimani faraghani, yeye peke yake, mahali pasiri kwa ajili ya kuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni huduma kubwa ambayo Yesu alikuwa amefanya. Alikuwa amepoteza nguvu ya kutosha, na ilikuwa ni lazima na yeye pia akaweze kujitenga ili aweze kuomba tena nguvu mpya, kwa sababu alijua hili halijaisha, bado kuna nafasi ya yeye kwenda kuhudumia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walipoondoka na kwenda na Yesu kujitenga, tunaambiwa katika Biblia ya kuwa akaomba, lakini ilipofika usiku wa manane, Yesu akaondoka mahali pale. Aliomba usiku kucha, inamaanisha baada ya hao kwenda, yeye alibaki pale akimlilia Mungu, akiomba Mungu, akiuliza Mungu, je, ni nini tena unataka kufanya?
Yes.
Je, ni nini, ni wapi tena unapotaka mimi niende? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa kule baharini upepo ukawa wa mbisho. Mbisho ni nini? Upepo wa mbisho ni ule ambao unaenda controversy, yaani unaenda the opposite direction.
Yes.
Ni kama mimi naenda hii side, halafu sasa kuwe kuna mwingine ananivuta ama kuna nguvu fulani ambazo zinakuja upande wangu. Sasa inabidi nipigane na zile hali ili nipate kufika kule ambako ninaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na chombo tunaambiwa kikataabika sana. Hii shida ilipoendelea, hawa pia inaonekana waliweza kubaki pale kwenye maji ama pale kwenye ile bahari usiku huu wote. Wakati Yesu akiomba, hawa wanatabika na mawimbi huko usiku mzima, maana wanapigana na nguvu ambazo zinataka kuwarudisha nyuma. Wanataka kwenda sehemu nyingine, lakini upepo unataka kuwapeleka upande mwingine.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ule Yesu pia nafsi yake lazima alijua hawa watu mahali wanatabika.
Amen.
Alijua ni kwa nini aliwaambia nendeni, na ni hii yote ni kwa sababu ya kugairi kwake. Nina hakika kama wangekuwa wamesikia sauti ya Yesu mara ya kwanza tu, nendeni, ni Kwa hivyo alipofika pale na kuona hawa watu wanatabika sana, akaanza kutembea juu ya maji. Tunaambiwa alitembea juu ya bahari akitumia tu miguu yake. Hana mashua kama hawa walivyo kwenye chombo, lakini hawa watu wako katika chombo na bado wanafadhaika. Na Yesu haoni shaka kutembea katika mawimbi ambayo yanarudisha nyuma, kutembea katika huo upepo. Na hakika kabisa Yesu alikuwa pia anakuja upande ule upepo ambao ulikuwa umetokezea ukiwapata hawa wanafunzi, ndiposa wakaweza kumwona.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walipomwona wakaona mizimu, wakadhani ya kuwa ni mzimu. Wanafunzi wakasahau kuwa kumbe huyu Yesu anaweza kujitokeza mahali popote. Walikuwa wanatembea naye, lakini hawajasoma huyu ni mtu wa namna gani? Je, huyu ana kiwango gani katika kuteka anga ama katika kutembea katika mizimu ama katika hizi roho? Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Walikuwa wamesahau. Na walipomwona, kwa sababu wengi wao walikuwa ni wavuvi kabla waitwe na Yesu, na haya mambo walikuwa wakikutana nao katika bahari, wakaona ni yale yale ambayo tumezoea kuyaona, haya ni mazingaombwe, si kitu chengine.
Mm.
Hivyo wakaanza kupiga yowe, wakawa na hofu sana ndani yao, na wakaanza kupiga kelele. Unaweza fikiria watu 12 majibaba, yaani watu na nguvu zao, kivuli kimoja kinawapigisha kelele.
Mm. Yes.
Ni hofu ya namna gani?
Mm.
Ni roho gani? Yaani unaingia na hofu kiasi cha kuwa unasahau hata hapa kuna mwingine tunaweza ulizana mashauri.
Mm.
Unajiona uko peke yako katika hiyo shida. Hapo kila mmoja alikuwa anaita mama yake, hapo anaita Yesu hao. Wangekuwa anaita Yesu basi hii upepo ungekoma. Lakini hapa kila mmoja alikuwa anaita jina lake, alikuwa anajua nikimwita fulani atanisaidia. Petero anamwita Yohana, Yohana anamwita sijui nani. Kila mmoja kwa shida zake. Lakini Yesu alipoona yale mahangaiko yamezidi, akawaambia msiogope, ni nini? Akajitambulisha kwao.
Mm.
Na alipojitambulisha kwao, bado mioyo ya wanafunzi ikawa mizito. Walitulia ndio, kwa sababu kumbe ndiye kweli. Lakini kuna yule kiherehere yule Petro akasema hapana, lazima nihakikishe. Ni wewe kweli?
Mm.
Hata kama sauti ni ya Yesu, lakini hapana, lazima nihakikishe kama ni wewe kweli. Usije ukaona tuletea mambo mengine.
Mm.
Maana tunajua kuna roho za kuvaa sura na kuna wale wanajua kuigiza sauti za watu ili tuseme ni fulani. Sasa mimi nitahakikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo Petero akamwambia Bwana, kama ni wewe niamuru basi nije.
Mm.
Na Yesu kwa sababu alikuwa anataka kuonyesha ule ukuu wake, alikuwa anataka kumhakikishia kuwa hapana, Petro, hauko katika ndoto, hauoti Petro, hii ni kweli, basi inuka uje. Na kweli Petro akatii, akaanza kuinuka na akaanza kutembea juu ya maji. Ninamwona Petro akitembea kwa ujasiri, ninamwona Petro akitembea akiwa na furaha, ninamwona Petro akionekana kama amekuwa katika imani yake, kwa sababu lile ambalo tendo ambalo Yesu alikuwa amefanya hata yeye ameweza kulifanya.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akafurahi sana, lakini furaha ya Petro haikudumu, ilikuwa ya muda tu, kwa sababu akakumbuka, oh, kumbe bado niko kwa bahari.
Mm. Mm.
Alipoangalia vile yale mawimbi yanaenda, alipoangalia vile ule upepo unavuma, alipoangalia vile wenzake wanamtazama kwa kushangaa, ni nini kitatokea, ni nini kitafanyika kwa Petro? Na yeye akaanza tena kupata hofu na akaanza kupata shaka ndani yake, akaanza kuzama polepole, akaanza kuzama, ikaanza miguu ikaenda chini, mara maji yamefika kwa magoti, mara maji yamefika kwa kiuno.
Mm.
Petro ndio huyo anazama, hakuna kwenda tena mbele kwa sababu ya hofu iliyokuwa ndani ya Petro.
Mm.
Lakini akamwambia Bwana, ninazama. Alipoona hapana, huu si mchezo, hii kweli mimi naenda kuzama, na Yesu Baba, nitakufanya, nitamuita huyu Yesu, nitamwambia Petro, mimi hata kama ananiona, kwa nini hanioni kama mimi ninazama? Si ananiona, kwa nini asinishike mkono? Na kweli Yesu alikuwa anamuona akizama, lakini alikuwa anataka kuangalia, je, Petro atachukua hatua gani? Kwa sababu Yesu haikuwa shida kwake kumwambia Petro inuka tena na uanze kutembea. Ilikuwa ni neno tu na ifanyike. Lakini Yesu akatulia. Hakumpata Petro. Yesu asifiwe. Kwa hivyo akamwambia
Amen.
Na Yesu akanyosha mkono na akamwinua. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Ninasema nini jioni ya leo? Mambo ya kulazimishwa wakati wote utayafanya visivyo. Fanya kitu kwa hiari yako. Fanya kitu kile ambacho wewe unapenda kufanya, lakini kiwe kitu cha sawa kwa wakati unaofaa.
Yes.
Ita Yesu na tunamwambia tuko hapa kujitoa. Wewe mwenyewe umepata kuhakikisha kwa kweli ninamtazamia Yesu, atashuka na atatenda jambo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tunaona kuwa pale ambapo kicheko kilikuwa kinaenda mrama ni sawasawa na vile ambavyo uko katika maombi, unaombea jambo sana, yaani imekuwa ni kama ni kawaida kwako. Hata ukisema ninafunga, hufikirii kitu chengine ambacho unafungia, ninafunga kwa ajili ya hiki kitu. Lakini saa zile unafunga ama saa zile unaombea hili jambo, huo ndo wakati majaribu yanainuka zaidi. Huo ndo wakati ambao yani hali zinainuka za kuwa zinakuvuta nyuma sana, kwa sababu wakati unaomba kuna anga nyingine ambayo inaoperate juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana pasta wakati mwingi anasema ukianza maombi, kama umeamua kuchukua maombi ya muda mrefu, basi usiende kabla ya kuhusisha, kwa sababu anajua kuna anga wewe huwezi toboa, kuna anga ambayo huwezi kutembea peke yako. Ni lazima uwe kuna mtu ambaye atakusaidia, mtu ambaye anafahamu kuhusu haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati hiyo chomba, wakati huo upepo wa mwisho ulipokuwa unaenda unawakuta wanafunzi, basi hayo maombi yako ambayo sasa hayo tunaona yamekuwa magumu. Nimeombea sana, nimeweza hata kufunga, nimetoa masadaka ya madhabihu, mbona haifanyiki? Unaanza kufa moyo, unaanza kurudi nyuma polepole, maana sasa inafika wakati wa sasa, oh, na ilikuwa tu inafanyika, ni nini kimefanyika? Ni nini imeenda mpaka tena nimerudishwa pale mahali nilikuwa? Unaanza kuwa na maswali juu hata ya wokovu wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaanza kutembea katika maswali mengi na kujiuliza kwingi, je, kweli huyu ni Mungu? Mbona kama ni Mungu na kama kweli Mungu anasikia, mbona hili langu liko pale pale? Mbona wengine wanakuja wanabarikiwa wakienda, mbona mimi niko kama hivi nilivyo? Mbona wengine wanaponywa, mbona mimi niko kama hivi nilivyo? Wakati wa kuomba kwako, hapo ndipo kuna anga ambayo inakuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Na kutaka kushinda hiyo anga, kunaye yule mmoja ambaye alijificha akaenda faragani, kwa sababu Yesu alipoenda faragani alikuwa anajua kuna hiki kizuizi mbele yake ama mbele ya wanafunzi wake. Kwa hivyo kama ilikuwa ni lazima ashinde, basi ilikuwa ni lazima yeye ajitenge ili aweze kuomba ni kwa ajili ya kile kitu ambacho kiko mbele yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe pia, maana Yesu alikuwa anajua majaribu ambayo yanamkabili ambayo anakuja mbele yake ni nini. Wewe hujui kama Yesu alikuwa anaweza kushuka chini akaenda mlimani akaomba, ni kwa ajili ya kuomba ama kuuliza Mungu ni nini ambacho kinaendelea, ni nini kilicho mbele yako. Je, mimi na wewe si zaidi? Wacha tutafute Mungu, wacha tutafute Mungu tena kwa kumaanisha. Tafuta Mungu kama wewe, jitoe kama wewe, ondoka mahali kwa comfort zone. Bwana Yesu asifiwe. Mahali penye watu wengi na kuanza kuomba msaada hapa na pale hakutakusaidia. Sisemi kuwa ushauri hausaidii, sisemi kuwa watumishi wa Mungu hawasaidii, lakini inafika wakati wewe mwenyewe simama kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Utakutana na mengi sana, utakutana na hali za kuvunja moyo sana, utakutana na mengi ambayo hata mengine hutazamii yule ambaye anakufanyia anaweza kufanyia kitu kama hicho, lakini simama, mwambie Mungu, niko hapa, siondoki hapa mpaka nipate jawabu langu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati hizi hali sasa, wakati Yesu alipokuwa amewaita, akawaambia, akajitambulisha, ni mimi, msiogope. Unajua hofu ndio silaha ambayo shetani anatumia sana. Anakuingiza hofu kwa hii kitu hawezi fanyika. Mbona hata fulani alikuwa na hali kama hizi, hakutoboa. Fulani pia naye akawa na ugonjwa kama huu, hata alikufa kabisa. Na mimi tena nimeanza shida kama hizi, je, mimi nitafanikiwa ama mimi nitatoboa? Kwa hiyo Ni wakati Yesu anapojitokeza kwako, wakati Yesu anapojitambulisha kwako, wakati Yesu anasema ni mimi, usiogope. Wakati unapochukua kusema imani ya kusema ni mimi tu na Yesu wangu, ni mimi tu nitasimama. Kama baba hakufika hapa, mimi nitapita. Kama mama hakufika hapa, mimi pia nitavuka. Kama hakuna mwenye alisoma, basi hata kama mimi mwenyewe sijasoma kiwango hicho, watoto wangu watapita hapa. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya kujitegemea tena yenye uhakika. Wakati Petro alipoambiwa njoo, si nimesema amefurahi? Hata wewe Mungu ama Yesu akikutambulisha kwako, na wewe sasa leo unapomwambia Yesu, sasa na mimi kweli ulinitambulisha kwa wanafunzi, nataka mimi leo Yesu unitambulishe jinsi unavyonijua mimi. Mwambie tu Yesu, nitambulishe vile unavyonijua mimi, unavyonijua wewe, si kama vile watu wanavyonifahamu, si kama mimi mwenyewe ninavyonijua, kwa sababu kwa fikra zangu ama mimi mwenyewe ninajua kuna vile ambavyo kuna kiwango mimi naona kama najifahamu, lakini Mungu ananijua zaidi. Si umwambie Yesu tu akutambulishe vile anavyokujua wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati unapotambulishwa, wakati hapa sasa unaona mambo yanakuwa mazuri, mambo sasa anafanikiwa, acha sasa usiwe na waanze sasa kuwa na muda wa kuwa sasa hata kanisani sitaenda, hii biashara imenishika sana, haya masomo ya watoto sijui wanataka kufanyiwa nini. Sasa unaanza kusahau pale Mungu alipokutoa. Kwa ibada huonekani, hakuna kitu unajihusisha nacho katika nyumba ya Mungu. Yaani umekuwa tu ni mtu tu, ukipatikana sawa, usipopatikana sawa. Kwa nini unasahau haraka pale ambapo Mungu amekutoa? Na hapo ndipo tunapoanza ku lose focus. Unapoona sasa mambo kama ni ugonjwa ulikuwa unanisumbua sana, umeenda sasa, kanisa ya nini tena? Sasa huduma hii ya nini tena? Hapo ndipo tunapoanza ku lose focus. Na tunaacha kumwangalia yule ambaye alikuwa ametupa huu uwezo. Tunaacha kuangalia huyu ambaye alikuwa ametuwezesha haya mambo haya kupita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata Petro kama ali lose focus, kwa sababu alipotoa macho yake kwa Yesu, hapo ndo mambo alianza kuharibika. Angeendelea kumtazama Yesu, asingeona mawimbi. Angeendelea kumtazama Yesu, asingeona upepo. Angeendelea kumtazama Yesu, asingeona vile wanafunzi wenzake wanavyonong'onezana na akaanza kujiuliza wanaongea nini?
Mm.
Yaani kila mtu anataka kujua huyu anaongea nini na huyu naye vipi, amesema nini, pale kuna nini kinaendelea. Hiyo kitu itakupotezea wakati na itakutoa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Weka focus yako kwa Mungu. Weka focus yako kwa Yesu. Usitoe macho yako pale kwa Yesu. Na uache kujifananisha na shida za wengine.
Mm.
Kwa sababu unapoanza kuangalia, sasa mimi nimepona, sasa kuna nani alikuwa na ugonjwa? Unaanza kuchokora chokora, kwani hujapona? Mimi nishapona. Kwani wewe hujafanikiwa? Ama mtoto wako alienda shule, mimi wangu anasoma.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaanza kujifananisha tena na zile shida ulizokuwa nazo na kuanza kuangalia mazingira yale ya kitambo. Je, ni nini kimebaki huko? Bwana Yesu asifiwe. Wagiriama wanasema unapohama, hama mchana, usihame usiku, kwa sababu kuna vingine utaviacha.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hama ni mchana, hata kijiko utakiona, lakini usiku kuna vingine tena vya muhimu utaviacha huko nyuma.
Mm. Yes.
Kama umeamua kutoka, toka kabisa.
Wow.
Kama umeamua kutumikia Mungu, tumikia kabisa.
Yes.
Usianze kuangalia, je, huyu anatumikia Mungu kwa kiwango gani? Je, huyu naye anatumika ama anaonyesha mwana kwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Intercessors, ijaribu hii roho uone, je, inatoka kwa Mungu? Kuna maono ambayo utapata udhani yametoka kwa Mungu, kumbe hayatoki kwa Mungu.
Mm.
Kuna sauti utasikia udhani ni Mungu amezungumza na wewe, kumbe si Mungu. Wakati wa Petro kuhakikisha, je, huyu ni Yesu? Hiyo ndo wakati na sisi, ama hilo ndo fundisho tunalopata kutoka kwa Petro. Tusichunguze hizi roho, tujue je, imetoka kwa Mungu.
Lakini hii yote itafanyika ikiwa sisi wenyewe tutakuwa na ukaribu na Mungu, tutakuwa na kimbilio kwa Mungu wakati wote, tutakuwa tunauliza Mungu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuyumbayumba na kupepesuka kwa mambo ambayo yanapita ama mambo yanayokuzunguka. Mtazame Yesu. Anasema nitazameni mpate kuishi. Ni hayo na Mungu abariki sana.